Naitwa Johaness John, Success Coach. Leo tuna topic nzuri. Topic inasema hivi kwamba vitu 9 vya kuacha haraka sana ili utajirike hadi ushangae. Leo unataka utajiri, unataka ufanikiwe, unataka ufike mbali, unataka uwe mtu bora, uwe wa thamani hapa duniani, lakini hujui kanuni, siri ya ushindi na mafanikio. Sasa leo nataka nisiwe mchoyo, nikupe vitu 9 hivi vifanyie kazi leo. Nakupa uhakika utatajirika hadi mwenyewe ushangae, utafanikiwa hadi mwenyewe ushangae, utakuwa mtu bora hadi mwenyewe ushangae, utakuwa ni mtu wa thamani ambaye hajawahi kutokea hapa duniani. Kwa nini watu wengine wafanikiwe, wewe usifanikiwe? Kwa nini watu wengine wafike mbali, wewe usifike mbali? Kwa nini watu wengine waache historia za kudumu hapa duniani, wewe uishi kama kivuli, uondoke na usiache nafasi, alama wala kitu chochote hapa duniani? Sasa ni wakati wako wa kuwa hilo. Sasa ni nafasi yako ya kuwa mtu bora. Sasa ni wakati wako wa kuwa tajiri mkubwa na namba 1 duniani. Teki, geuza mipango. Watu waliofanikiwa na wewe unaweza, una nguvu, una kipawa na una nafasi ya kuwa mtu bora. Sasa leo yazingatia haya 10, haya 9, nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Kitu cha kwanza cha kuepuka haraka sana ni kutoweka akiba kwa ajili ya kustaafu au dharura. Sasa kama unataka uwe tajiri, anza kuweka akiba kwa ajili ya kustaafu na kwa ajili ya dharura, yani emergencies and retirement. Watu ambao hawajafanikiwa ni wale watu ambao siku zote hawaweki akiba kwa ajili ya hivyo vitu. Anza wewe leo kuweka, na kupa uhakika hata uweke kidogo kidogo tu, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Lakini kitu cha pili cha kuacha kabisa ni kulipa madeni kwa kutumia pesa zako za akiba. Ukiwa ni mtu ambaye unapenda kulipa madeni kwa kutumia akiba yako, basi unatengeneza mazingira ya kuja kuwa maskini. Na maana unachukua hela ambayo umeshaiweka akiba, unaanza kulipa madeni. Anza kuchakata, kupambana ulipe madeni, akiba ibaki kama akiba na maisha yako yatakuwa ya thamani. Lakini cha tatu ni kutokuwa na mipango na malengo maishani. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye hujaweka mipango, husave pesa, hutengenezi budget, hufanyi investment, hufanyi jambo lolote ambalo linaboresha maisha yako. Ukiwa ni mtu ambaye unafanya haya, utakufa maskini. Anza kuweka haya mambo, save, weka budget, invest, na kupa uhakika utakuwa tajiri hadi wewe mwenyewe ushangae. Lakini cha nne cha kuacha ni kupoteza pesa nyingi sana kwenye kujenga nyumba ya kuishi. Watu wengi hapa duniani wamekuwa ni maskini kwa sababu unakuta na mabilioni ya pesa, labda milioni 50, milioni 100, anaiweka kwenye nyumba ya kuishi. Nyumba ya kuishi haimuingizii hela yoyote, zaidi itapoteza. Ndio maana nakushauri jenga nyumba ya wastani nzuri ya kuishi, lakini pesa inayobaki iweke kwenye kujenga frame za wapangaji, za biashara, za kuwekeza, ili watu wazidi kukupa pesa. Nyumba ya kuishi haikupi pesa, inapoteza pesa, lakini nyumba za biashara za wapangaji zitakuingizia pesa kwa sababu watu watakuwa wanalipa kodi. Anza kutengeneza na kuwa na maamuzi sahihi kwenye maisha, utafanikiwa sana. Lakini cha tano ni kununua gari mpya. Ukiwa ni mtu ambaye unapenda kununua magari mapya, magari mapya either ni 0 kilometer, ili nionekane mimi ni bora, ni wa thamani. Tafuta, nenda showroom, nunua gari ambalo ni mpya bado ni bora hata kama limeendeshwa, ili upate kwa bei punguzo. Usiwe ni mtu ambaye unapoteza pesa nyingi kwenye kitu kipi ambacho muda mwingine ungeweza kukipata kitu kile kile chenye ubora ule ule kwa kitu ambacho kimeshatumika kidogo. Japo sikushauri ununue vitu ambavyo ni vibovu eti kwa sababu kina bei ya chini sana. Hapana, angalia ni vitu bora, vipo used ambavyo vinasafishwa kutoka nje au viko sehemu ambayo ni vizuri kabisa, ni vizuri lakini vya bei ya chini. Lakini ukija ukanunua kitu kipya kabisa kile, unakuta kinaenda hadi mabilioni ya pesa ambayo ungetumia kwenye vitu vingi ambavyo vingekuboreshea maisha. Lakini cha sita cha kuacha ni kuishi kwa pesa za mkopo. Ukiwa ni mtu ambaye unaishi kwa ajili ya mkopo, unataka chumvi unakopa, unataka kuanzisha biashara unakopa, unataka kujenga nyumba unakopa, unataka kununua gari unakopa, unataka kuendesha familia yako unakopa, unataka kuwasomesha watoto unakopa. Ukiwa ni mtu wa mikopo, utafikia hatua utajinyonga kwa sababu ya mikopo. Kulipa mikopo unapoteza pesa nyingi kwa sababu ya kulipa riba. Riba ni pesa yako ambayo ungeweka kama akiba. Anza kuchakata, anza kuishi kulingana na kiwango chako. Kadri unavyoboresha maisha yako, unazidi kuongeza kiwango cha maisha yako kuliko kuforce kuishi maisha ambayo sio ya kwako, ukatumia gharama nyingi ikaja ikaathiri uchumi wako. Zingatia kufanya maamuzi sahihi hapa duniani, utakuwa mtu bora hapa duniani. Lakini cha saba ambacho nakushauri kiepuke haraka sana ni malipo yasiyokwisha. Yaani ukiwa ni mtu ambaye umejiingiza kwenye mikataba ya malipo yasiyokwisha, utakufa maskini hapa duniani. Inawezekana umekuwa na bili nyingi sana ambazo muda mwingine sio za lazima, lakini unashangaa. Kwa mfano, unalipia kingamuzi cha bei ya juu sana kila mwisho wa mwezi, kitu ambacho ungeweza kutafuta kingamuzi cha bei ya chini au muda mwingine uache kabisa. Unalipia maji ya bei ya juu, television ya bei ya juu, muziki, gyms, internet cafe, application mbalimbali, umejisajili, unakuwa unatozwa pesa kila mwisho wa mwezi. Ile pesa unayotozwa kwa vitu ambavyo muda mwingine sio vya thamani na sio vya kipaumbele sana, utakufa maskini. Chagua kulipa bili ambazo ni za msingi, labda kama ni chakula, maradhi, mavazi, kama ni bili ya umeme, ya maji, ya nyumba, hivyo vitu vya msingi. Lakini vitu vingine vya starehe ambavyo vinapoteza pesa yako viache haraka sana. Tofauti na hapo, utajikuta pesa yote inaingia tu kwenye akaunti, inasambaa kulipa madeni, kitu ambacho kitakuharibia kabisa maisha yako. Lakini kitu cha nane ni matumizi ya hovyo. Haya ni matumizi ambayo hayazingatii budget, hayazingatii mipango, hayazingatii vipaumbele. Ni mtu ambaye ukiingia sokoni umebeba hela yako, ukiona hichi unakitamani. Hiki huwa nakiona kwa wadada wengi, unashangaa watu, mtu anapita anauza hiki ice cream, nipe bana, anauza nguo, nipe bana, anauza nini, nipe bana. Sasa ni lini utaweka budget na kuweka vipaumbele, kitu gani cha kununua, kitu gani cha kuacha? Wewe ni mtu ambaye unatumia pesa ovyo kwa kila unachokiona kwenye macho yako, unavutiwa nacho na unataka ununue, basi unatangaza rasmi utakuwa maskini wa kutupwa hapa duniani. Fanya uchaguzi, ni nini ununue, kwa muda gani, kwa wakati gani, na kina umuhimu gani kwenye maisha yako, na hii itakutengeneza usave pesa nyingi na uwe tajiri na usife maskini hapa duniani. Lakini cha tisa na cha mwisho ni kuishi ukitegemea mshahara tu. Watu wengi ambao hususan wafanyakazi wamekuwa ni maskini wa kutupwa hapa duniani kwa sababu wanaishi kulingana na paycheck, mishahara. Mishahara ni kitu ambacho kimewekwa kwa ajili ya kulimiti na kufinyanga akili. Sasa usikubali kuishi kwa kuangalia tu mshahara tu. Uwe na kitu unakifanya, unachukua mshahara, anzisha kabiashara ka pembeni, anzisha kamradi ka pembeni. Hako kamradi katakusaidia kuendesha maisha yako, na hela yako ya mshahara inawezekana uiweke akiba kwa ajili ya kuja kufanya vitu vikubwa, kununua nyumba, kujenga nyumba, kununua viwanja, kuanzisha biashara kubwa, au kuja kuweka akiba kwa ajili ya maisha ya uzeeni, retirement and the stuff like that. Sasa usiwe ni mtu ambaye unategemea one source of income, kipato sehemu moja. Tengeneza mifereji mingi ya kuingizia pesa ili mchakato wa pesa na mzunguko wa pesa kwenye maisha yako uwe ni mkubwa, ili uwe ni tajiri. Usipoweza kuyazingatia, kuyaepuka haya mambo tisa kwenye maisha yako, basi utashangaa unakufa maskini, unatia huruma, na utashangaa useme hivi dunia hainitaki au imenisaliti. Lakini dunia inakupenda na inataka ufanikiwe, uwe mtu bora wa thamani na mwenye pesa nyingi hapa duniani. Pesa imetengenezwa kwa ajili yako, sio mtu mwingine. Pesa ipo kwa ajili yako, ni lazima ikuandame, lakini lazima utengeneze kuwa na tabia hizi njema ambazo zitakufanya pesa isikukimbie. Naitwa Kocha Johaness John. Asante sana and see you on the next lesson. Be a shining star. Thank you.